Mvua kubwa ya kihistoria iliweza kuacha maelfu ya watu wamekwama kutokana na mafuriko nchini Korea Kaskazini mwishoni mwa juma, ikimlazimu kiongozi Kim Jong-un kutangaza hali ya dharura. Vyombo vya habari vya serikali vikaripoti pia picha zinazoonyesha mashamba na nyumba zilizoweza kuzama baada ya mvua kubwa kuikumba mji wa Sinuiju na wilaya ya Uiju ambazo zinapatikana huko China, kulingana na gazeti la Rodong Sinmun. Vyombo vya habari vya serikali vinasema wengi waliokolewa kwa njia ya anga. Baadaye haijaweza kuthibitisha maelezo ya ripoti hiyo kwa uhuru zaidi kutokana na msafara ambao uliweza kuwa wa kibabe kwa Kim Jong-un. Majanga ya kiasili kama haya yanaweza kuongeza matatizo yaliyopo kama uhaba wa chakula na miundombinu duni nchini Korea Kaskazini. Taifa hilo la siri ambalo labda linajulikana zaidi kwa kuficha masuala hasi yanayotokana au yanayotokea ndani ya mipaka yake kwa ulimwengu wa nje, linaonekana kuwa wazi kidogo kuhusu janga hili la hivi karibuni, na gazeti rasmi likibainisha kuwa ni mgogoro mkubwa. Hata hivyo, ripoti haikutaja idadi ya vifo, ilisema tu zaidi ya wakazi 4,200 wa Korea Kaskazini walihamishwa baada ya ndege zaidi ya 10 kufanya safari za mzunguko zisizopungua 20. Kilichoonekana kuwa cha ajabu zaidi ni picha ya Bwana Kim akisafiri kupitia maji ya mafuriko katika gari la Lexus nyeusi, kulingana na Gordon Kang, mchambuzi mkuu wa Korea Kaskazini katika shule ya masomo ya kitaifa ya S Rajaratnam. Hapo awali viongozi wa ngazi za juu waliongoza usimamizi wa majanga. Bwana Kang alibainisha kwamba picha za Kim Jong-un zilikuwa taswira ambazo hazijawahi kuonekana hapo awali. Ni jambo la kushtukiza kumwona Kim Jong-un akipita katikati ya mafuriko na gari hilo. Vyombo vya habari vya serikali vilikuwa pia na hamu ya kusema kwamba Kim ameongoza vita mwenyewe, wakiongeza kuwa ametangaza sehemu za mikoa mitatu kama maeneo maalum ya dharura ya majanga. Kim Jong-un anajionyesha na kudhihirisha kuwa serikali inaweza kutoa huduma kwa watu wake. Bwana Kang ameweza kuieleza hivyo kupitia kituo kikubwa duniani kama BBC. Alibainisha juhudi za uokoaji zilizoshuhudiwa katika tukio hili pia zilizokuwa kubwa zaidi kuliko zile zilizoshuhudiwa baada ya majanga ya awali. Korea Kaskazini ina uwezo wa kufanya zaidi kwa sababu imeimarisha uhusiano wake na China pamoja na Urusi. Sasa ina rasilimali zaidi za kuunga mkono hotuba zake, na aliongeza kwa kusema kwamba ni vigumu kupata picha kamili ya kile kinachotokea Korea Kaskazini, kwani ripoti za vyombo vya habari vya serikali ambazo karibu zote zinalenga idadi ya watu wake, kwa kawaida huchapisha tu habari zinazoiweka nchi au kiongozi wake katika mwanga mzuri. Mafuriko si jambo geni Korea Kaskazini. Kwa kweli, mvua za msimu na monsoon zimefanya mafuriko kuwa jambo la kila mwaka kulingana na Bwana Kang. Mafuriko kama haya yanazidishwa na ukataji mkubwa wa miti milimani na mabondeni. Kuna hofu kwamba mafuriko haya yanaweza kuathiri sekta ya kilimo ya Korea Kaskazini ambayo tayari ni ndogo kwa sababu ya mandhari yake ya milima. Korea Kaskazini ni moja ya nchi maskini zaidi duniani. Makadirio ya hivi karibuni ni nadra, lakini CIA World Factbook inakadiria pato lake la taifa kwa kila mtu lilikuwa karibu dola 1700. Hii ni kutokana na mwaka 2015.